Taarifa kutoka huko Njombe zinasema kwamba tabia ya wazazi kutelekeza watoto wao kwa babu na bibi zao yaendelea kushika kasi huko Njombe. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba tabia ya watoto kupelekwa kwa babu na bibi zao kisha kutojaliwa na wazazi wao katika matunzo imeongezeka huko Njombe, huku sababu kubwa ikitajwa kuwa ni migogoro na hali duni ya maisha kwa wazazi wao. Aidha, mkuu wa dawati la jinsia na watoto Bwana Wilfred Willa anasema kwamba tafiti za kipolisi zinaonyesha asilimia kubwa ya watoto wanaoathirika na matukio ya kikatili ni wale wanaolelewa na babu na bibi zao, huku wazazi wakiwa na migogoro au majukumu ya nje ya mkoa, changamoto za kiafya au vifo. Naye afisa wa ustawi wa jamii mkoa wa Njombe Bwana Petro Mahanza amesema kwamba tabia hiyo kweli imekithiri sana na tunaendelea kutoa elimu kwa wazazi ili watoe huduma kwa lengo la kutengeneza kizazi bora cha baadaye. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile TikTok, Instagram na Facebook kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.